Hanifa pamoja na Othman Zaidi ni watu ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakifuatiliwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini walifahamika hapo mwanzo kama Patrick Kanumba pamoja na Jenifa Kanumba. Waliweza kuigiza baadhi ya movie nyingi sana za Uncle JJ, nikimaanisha Steven Charles Kanumba, na moja kati ya movie ambayo iliweza kuwatambulisha zaidi ni Uncle JJ ambayo iliweza kupata watazamaji wengi. Kifupi ni kwamba iliweza kuuza sana kwa kipindi kile, na hiyo ndiyo ambayo iliweza kuwatambulisha hawa vijana wawili Othman Zaidi pamoja na Hanifa. Sasa kitu ambacho kimekuwa kikizungumziwa zaidi katika mitandao ya kijamii ni ukaribu wa Othman Zaidi pamoja na Hanifa. Labda tu nianze kutumia majina yao ambao wameweza kuzoeleka kama Jenifa pamoja na Patrick, kwamba kwa muda mrefu wamekuwa wakizungumziwa kwamba umri wao ambao kwa sasa wanao basi wana mahusiano ya kimapenzi. Ni kwa muda mrefu kiukweli wamekuwa wakizungumziwa katika mitandao ya kijamii na baadhi ya watu kutamani kufahamu ukweli kuhusiana na hilo kwamba je, ni kweli wana mahusiano ya kimapenzi au ni vitu tu ambavyo watu wengi wamekuwa wakizungumza katika mitandao ya kijamii. Sasa kaa na mimi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu kiundani zaidi kuhusiana na hili, lakini pia kama bado hujajiunga na sisi kwa kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umetisha ile kinoma noma. Steven Charles Kanumba aliweza kuwapa nafasi vijana hawa wawili, Patrick pamoja na Jenifa, na waliweza kutambulika na mpaka sasa wanazidi kuviendeleza vipaji vyao ambavyo kwa sasa kwa Jenifa anaonekana zaidi kwenye Huba series ambayo inaruka DSTV, au sio? Lakini pia kwa upande wa Othman Zaidi, nikimaanisha Patrick Kanumba, anaonekana sana katika series inayoitwa Pazia, na ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akikifahamu na kukifuatilia sana. Sasa ishu kubwa sana ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii ni ukaribu wa Patrick pamoja na Jenifa, wengi wakisema kwamba wana mahusiano ya kimapenzi.
Ni
Hapo mwanzo kila mmoja alifahamu kwamba wawili hawa ni ndugu, kwamba Patrick pamoja na Jenifa ni ndugu kabisa wa damu, lakini baadaye ilikuja kutambulika kwamba sio ndugu, ijapokuwa walikutana tu katika kazi ambayo walifanya wakiwa na Uncle JJ, nikimaanisha Steven Charles Kanumba ambaye aliweza kufariki miaka kadhaa iliyopita, na Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Sasa kwa sasa ambao wanazungumziwa sana ni Patrick pamoja na Jenifa kwamba wana mahusiano ya kimapenzi. Mambo ya mahaba bwana. Sasa Jenifa aliweza kufanyiwa interview juzi kati katika kipindi fulani pale Wasafi FM cha Diva ambacho kinaitwa Lavidavi na Diva. Baada ya kufanyiwa interview pale Wasafi FM na Diva, aliweza kuulizwa maswali mengi kuhusiana na mahusiano yake kwamba je, yuko katika mahusiano au inakuwaje, na je, alishawahi kuwa na mwanaume wakaweza kushiriki kitu chochote kile. Jenifa aliweza kujibu na kusema kwamba hajawahi kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na wala hajawahi kushiriki mapenzi na mwanaume yoyote yule, au sio? Kiufupi ni kwamba bwana Jenifa bado ni sold, au sio? Na ni kitu ambacho alikizungumza kwa ujasiri sana, lakini baadhi ya watu wengi hawakuweza kuamini kitu ambacho alikizungumza, wakisema kwamba sio kweli kwamba yeye bwana ni bikra, anadanganya watu kwa sababu ni kwenye media anaona asizungumze ukweli, lakini kinachoonekana ni kwamba sio bikra na vitu kama hizo. Wengi wanasema kwamba kutokana na muonekano wake huenda akawa anadanganya kwamba sio bikra na vitu kama hizo, lakini baadaye Jenifa mwenyewe aliweza kuposti kwenye IG yake kwa utani tu akaandika kibikra kibavu, au sio? Na kwenye komenti alikuja Patrick Kanumba na kusema kwamba umejitunza mwenyewe. Na kilichoshangaza watu wengi ni baada tu ya Jenifa kumjibu na kusema kwamba nimekutunzia wewe mume wangu, au sio? Kwa muda mrefu kumekuwa na tetesi kubwa sana kwamba hawa watu wana mahusiano kimapenzi na wamekuwa wakihusishwa sana mara nyingi sana pindi tu ambapo wanakutana pamoja wakiwa na ukaribu fulani hivyo, watu wengi wanasema kwamba wana mahusiano ya kimapenzi, na hayo yote yametokea baada ya tu kugundulika kwamba sio ndugu kabisa, ijapokuwa ni watu tu ambao walikutana katika kazi wakawa kama ni ndugu, dada na kaka, lakini mwisho wa siku kumekuwa na ukaribu mkubwa unaoashiria kwamba ni watu ambao wana mahusiano ya kimapenzi. Na kilichoshangaza wengi ni baada tu kusema kwamba nimekutunzia wewe Mume wangu, au sio? Comment zimekuwa ni nyingi sana, mashabiki wengi wameweza kutoa maoni yao. Wengi wanasema kwamba jitunze na endelea kujitunza sana Jenifa, lakini pia wengine wanasema kwamba unadanganya, ni uongo, wewe sio bikra na vitu kama hizo. Lakini pia kwa upande wako, jinsi ambavyo unamuona Jenifa au Hanifa, una maoni gani katika hilo? Kwa mtazamo wako wewe ambaye unamwangalia vizuri katika picha zake hizo, basi unaweza kutoa maoni yako, niambie, je, anachokizungumza ni kweli au tusubiri kidogo mpaka baadaye, labda kuna ukweli mwingine ambao utakuja kuonekana, kwa sababu ukaribu wake na Patrick Kanumba unaonyesha kabisa kwamba wana mahusiano au walishawahi kufanya chochote kile. Anaposema kwamba ni bikra, baadhi ya mashabiki wengi wanashindwa kumuelewa na wanashindwa kumwamini kabisa. Lakini pia kwa mtazamo wako unaweza kuniambia unaonaje hiki ambacho kimekuwa kiendelea katika mitandao ya kijamii. Asante sana kwa pamoja na mimi na asante sana kwa kufuatilia Zedee Media.